Hello good people, karibuni sana. Guys, nimekuja hapa cause I got you a job opportunity. Yeah, guys, kwa wenye hamnijui, naitwa Lucy, I'm a Kenyan and currently I'm in Iraq. Na mimi ni Mkenya, nimezaliwa pale Kenya, nimegrow Kenya, nikafanya hustle zangu Kenya. And kuna time ilifika nikaona like hustle yangu yani hailipi. Nang'ang'ana tu, kazi ni kulipa nyumba za wenyewe, kazi ni kulipa fare, na kazi ni kufanya kazi masaa mingi, na hakuna kitu na save. Kukula ni shida ya stress hapa kibao, hapa na pale kibao, and that's the time I decided why not. Nikaamua let me look for a job, na nikabahatika nikapata kazi Iraq, where I have been working for the last 6 years. I thank God for that. Yeah, guys, and do me one favor, kindly subscribe to this channel, like my videos, share and comment. Yeah, so nikakuja hapa Iraq and nikaanza kufanya kazi. So I have been working as a cleaner. I worked as a cleaner for 3 years na nikamalizia hapo. I worked for 3 years, zinaisha saa hizi as a nanny. So hiyo ndio kitu yenye nimekuwa nikifanya. Yeah, and venye nimekuwa hapa, kuna watu wengi wamekuwa hapo wakiniuliza, "Lucy, usikule peke yako. Usikule peke yako, watu ni kusaidiana." Yeah, and that's why when I decided let me try to look for someone mwenye tunaweza saidiana at least kuleta wasichana huku Iraq. Yeah, so nimekuwa nikiconnect wasichana for the last, let me say, call it 5 years. Nimekuwa nikiconnect wasichana kukuja huku. Sister zangu wawili wako huku, wanafanya kazi huku. Kuna mmoja anafanya kazi hapa tu Baghdad karibu na mimi, na kuna mwingine anafanya mbali na sisi kiasi, mahali kunaitwa RD1, yeah, iko tu huku Iraq. It's another city distance kidogo from mahali niko. So nimekuwa nikiconnect wasichana and I thank God cause hakuna kitu poa or the best feeling ni kuona umesaidia mtu alikuwa na shida na watu wanakuja hata umewasahau, wanakuambia, "Lucy, wewe ndio uliniconnect kazi huku Iraq." And yani ukisikia mtu ako poa, amefurahia ama amefanya kitu yenye ya maana, unafurahia kabisa. So guys, bila kupoteza wakati, niko na opportunity za wasichana na kitu yenye kazi zenye ziko, before niseme hivyo, kazi zenye ziko ni kazi za nyumba, kuangalia watoto, kufanya usafi, pia kuna kazi za salon. Yeah, and usafi, yani usafi, usafi sana, hizo ndio kazi mingi ziko. So kitu yenye inahitajika, all the requirement zenye zinahitajika, kitu ya kwanza ni ukuwe na passport yako mkononi. Ni kazi za wasichana, pia niko na kazi za men. This time round niko na kazi za men tafadhali, but kuna commission za men, kuna commission ya 80,000, 8,000 commission. Yeah, so wasichana hakuna kitu utalipa, hakuna kitu utalipa hata nini, hakuna kitu utalipa. Yeah, as long as uko na passport yako mkononi and you are 35 or below, kazi utapata, but pia upite medical, usikuwe na maugonjwa zingine kama zile za kifua kikuu, cause pia huku kuna sometimes kuna baridi sana, sometimes unapata tunatumia AC, maybe inaweza ikakuaffect ya vitu kama hizo. So medical yako ikue iko poa and hiyo haina shida cause medical utafanyiwa ukiwa Kenya na agent ndio atagharamikia kila kitu about medical. So hiyo ndio tu requirement, at least ukuwe na afya nzuri, passport and ukuwe 35 and below. Ya ukiwa msichana umepata kazi. Kazi za wanaume ziko, but unalipa commission na lazima ukuwe na passport yako mkononi. So guys, that's all.
for now. Yeah, but guys, by the way, hii ndio video yangu ya kwanza kuconnect men. Sijai connect men tena, but saizi kuna opportunity ya men. Kuna 80 men wenye wanatakikana. So and I think maybe wamepatikana kadhaa, but still opportunities ziko. So kama uko pale, jaribu kuharakisha upate hii opportunity. Yeah guys, na najua kuna watu wengi wataona hii video and they know I have connected them. Kindly usisahau kucomment, just comment hapo kama niwahi kuconnect kazi huku Iraq na ukajua ukweli ulitoka Kenya na ukafika na umefanya kazi. Kindly comment hapo below ndio at least na watu wengine waamini. Unajua kuna wale watu wenye wanaaminingi wakiona. So ni hivyo tu, kazi iko. Iraq is a nice place, ni mahali kwenye kuko na amani. Wenye mnaulizanga about vita, vita iliisha kitambo. Saddam Hussein alikufa, watu wangu, hatushindangi tu hapo, we moved forward. Kutoka nikuje huko last 6 years mi sijawahi sikia mambo ya vita. Kumekuwa na peace. Mara ya kwanza, by the way, I worked in a different Kurdistan area. Watu wenye mnasomanga about Bible and history, Iraq had iko na government mbili. Kuna government ya Kurdistan na kuna government ya Iraq, but it's just, yani ni Iraq tu, the country ni moja. So that time nilifanya kazi Kurdistan, mahali kunaitwa Kirkuk, na sasa the second time nikakuja huku Baghdad, sasa Baghdad yenye iko Iraq sasa, yeah. So sijasikia mambo ya vita and I thank God for the time I have been here. Yani hakuna kitu poa kama kuona you have achieved your goals, yani goals zako umeziachieve. So I'm happy and I thank God for that. So watu wangu, kama unataka kazi, kindly nitaweka namba yangu hapa. We ni text uniambie unataka kazi na nitakuconnect. Yeah. And the process, watu wenye wanaulizanga process ina take how long, ina take 2 months. 2 months. Be patient. Watu wangu, 2 months si mingi. Mbona watu wanaonanga 2 months kama ni kitu kubwa? Acheni niwaambie, kwa hii dunia hakuna kitu poa kama kukuwa patient na life. Hata mimi nilikaa hiyo time, Nilikuwa patient mpaka time yangu ikafika. It's good to be patient. Si ati unaconnectiwa na mtu anakwambia 2 months but hata huwezi mpatia peace. Ushampatia passport na ni mwezi moja unaitisha passport. No, it don't work like that. Kila kitu iko na process. Ujue hao watu lazima wakutafutie visa, si ati ni kitu utaamka tu siku moja, nimeenda pale nimekuchukulia, ama umeenda pale unalipa bus station ndio huo unaenda Nairobi. Hapana, haiendangi hivyo. Ni process. Ha? Ni process. Lazima upewe visa, lazima government ya huku ijue kuna mtu mwenye anakuja, and hata kwa airport ukifika watakuwa tu wanajua unakuja. So lazima hizo mambo zote zifanyiwe, lazima ulipiwe ticket. It's a process, inakuanga process. And lazima like hiyo medical yako itolewe Kenya itumwe huku. It's a process, yani si kitu yenye inaweza happen na siku moja. So it take time, ina take time. So and in case ukuje huku maybe kupatikane uko na shida, just text me kama nimekuconnect. Because pia huwa nasaidia hata watu wengine wenye mimi mwenyewe sija connect, huwa nawasaidia and tuna solve the issue. Yeah. So in case of anything, unajua shida hazikosangi, sometimes kuna zile misunderstanding, maybe umekuja, maybe mtu akupendi, apendi kazi yako, hivyo zile misunderstanding, but sio mingi, sio mingi. By the way, acha nikwambie, Iraq it's the only country yani utakuja bila training yenye, yani kama Kenya ukienda Saudi Arabia utafanyiwa training, but huku ukikuja, yani mwenye nyumba tu ndio utamwambia nionyeshe unataka nifanye nini, yeye mwenyewe anakufundisha. So it's just the Iraq is just the only country yenye utakuja bila that experience na uweze kukaa na uweze kufanya kazi yako vizuri, as long as si unaoshanga vyombo kwako ama kwenu. So iko hivyo. So watu wangu, acheni niachie hapo, nimeongea sana, sikuwa niongee hivyo. By the way, nilikuwa nataka nifanye video ya 4 minutes but nimepita sana. So kueni na wakati mwema, much love, take care and I Kindly subscribe to this channel, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye. Take care. Bye.